Ni mchezo wa aina gani dhidi ya Simba?
Cha kwanza asante sana, na mchezo ulikuwa mzuri, mchezo ulikuwa na ushindani mkubwa. Kwa hiyo ilikuwa inaonekana kabisa yoyote anaweza akafanya vizuri na akapata alama tatu.
Ni mchezo ambao tumeshuhudia wachezaji kwa upande wako wengi wamekuwa wakianguka anguka sana na kupata injuries hapa na pale. Changamoto imekuwa ni nini?
Mimi naamini kwenye mpira vitu hivyo vinatokea kwa sababu wenzetu wanajua, kwa sababu wachezaji wangu wengi ni hatari. Kwa hiyo walikuwa hawapi nafasi ya kusema wacheze. Kwa hiyo walikuwa wakifika wanawakuta, na kwa bahati nzuri walikuwa wanafika kwenye miili yao, ndio maana ukaona muda mwingi akimfika mtu anamkuta, lakini ni sehemu ya mchezo.
Sare ya goli 1-1, umetimiza kile ambacho ulikiadhimia kuja kukitafuta hapa au umepata kile ambacho hukukilenga?
Kikubwa sijapoteza, hilo ndio ninachoangalia, kwa sababu nilikuwa natamani kupata zile alama tatu ili kuhakikishia kuweka kuwa juu kwenye nafasi ya kinyang'anyiro cha ubingwa. Lakini yote kwa yote nashukuru Mungu kwenye alama hii moja niliyoipata, nitakwenda kujipanga kwenye hizo mechi zinazofuata ili nitengeneze mazingira ya kupata matokeo kwenye kila mechi kuelekea raundi ya pili.
Mwalimu, sisi tunaamini JKT Queens na Simba Queens ni washindani wa kiubingwa na tunaweza tukaita kama mechi ya ubingwa.
Ndio.
Kwenye kile ulichokionyesha, kiufundi nini ambacho kilikuwa kigumu ku apply ulichokuwa unakitaka zaidi? Maana yake tunaamini kila timu inataka alama tatu kwa sababu wote mnataka ubingwa. Simba walikuwa wagumu kiasi gani?
Afu ya kwanza kwa mimi nilifanikiwa kwa maana nilikuwa najua Simba wana uzuri kwenye sehemu gani. Kwa hiyo nilijaribu kutengeneza mazingira ya pale kati ambapo wao ndo wazuri zaidi na ile safu yao ya ulinzi. Kwa hiyo ukiangalia unaona kabisa jinsi gani leo Gentex watu walivyokuwa wako naye karibu, hakuweza kufanya chochote kikubwa isipokuwa ile chance aliyopata winga wao wa kushoto akaitumia nafasi yake ile, ikawa sitofahamu ya goli, lakini ni goli tumekubali na ndio maana tukaanza kati. Lakini kikubwa kwa upande wangu afu ya kwanza wamefanikiwa, lakini tulipokuja kipindi cha pili nikawaambia ni sehemu chache tu ya kwa maana ya kuongeza namba mbele ili tuweze kusawazisha ile goli na kuweza kupata kitu goli jingine.
Safu
Lakini mwisho wa siku ni kweli tuliporudi kipindi cha pili wamefanya hivyo na tukapata kuweza kusawazisha.
yako ya ushambuliaji ilionekana leo ni kutokukosa umakini, manake kama Stumai alikuwa kuna nafasi kadhaa anakosa na kupisha mwamba na paisha, wakati nafasi ambazo tulikuwa tunaona kama za wazi.
Ndio.
Nini kilikuwa tatizo leo safu ya ushambuliaji?
Ndio hivyo ninachosema kwenye mpira huwezi kuwa kila siku unaamka Jumatatu, siku zinabadilika Jumatatu, Jumanne, vile tulivyokuwa tukitarajia, lakini leo haikuwa tofauti kwa Stumai, Winifrida, kuna nafasi nyingi tumepoteza, lakini ndio mpira ulivyo, sio siku zote anaweza akaamka iko sawa. Kwa hiyo tukubali na hilo, tunajipanga kwa ajili ya mechi zingine.